Na habari hiyo, na tunaambiwa kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho timu ya Azam FC na Yanga, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Azam Saadi Kawemba amesema mchezo huo unatarajiwa kuwa mgumu na wenye ushindani wa aina yake, lakini amejiandaa kuibuka na ushindi kunyakua taji hili. Huyu hapa ni Saadi Kawemba.
Maliza na kinachosubiriwa ni mechi hiyo kesho, na tuna kila sababu ya kupigana kupata matokeo. Tunaamini kabisa kwamba tukipata ushindi wa mechi ya kesho ambao ndio tunaodhamiria, tutakuwa ni timu ambayo yenye mafanikio katika msimu huu kwa maana ya ndani, kwa sababu
Kwa upande wao Yanga wameendelea na mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kuwakabili Azam ambao kwa mujibu wa kocha mkuu wa timu hiyo Hansi van Pluijm amekiandaa kikosi chake kwa ajili ya ushindi licha ya wadau mbalimbali wa soka kudai kuwa mchezo huo ni wa kulinda heshima tu na kwamba hauna tija kwa Yanga kama ulivyo muhimu kwa Azam FC. Yanga ndio mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, jambo ambalo linawafanya kuwa na uhakika wa kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao kwa kuiwakilisha Tanzania kwenye ligi ya kumsaka bingwa wa vilabu barani Afrika. Mwamuzi Israeli Mjuni Nkongo wa Dar es Salaam ndiye aliyeteuliwa kuchezesha mechi ya fainali ya kombe la shirikisho kati ya Yanga na Azam itakayopigwa kesho kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo unatarajiwa kuanza kesho majira ya saa 10:30 jioni na wasaidizi wake watakuwa ni Ferdinand Chacha wa Mwanza line 1, naye upande wa pili na Sudi Lila wa Dar es Salaam, yeye atakuwa katika line 2 na yani akichezesha mwamuzi wa pili. Na akiba mezani atakuwepo Frank Komba wa Dar es Salaam, pia kamisa wa mchezo huo atakuwa ni Juma Mgunda kutoka Tanga.